Tafadhal, tafadhal. Mkuu Kamche Menza, aisee, nakupenda sana tena sana, lakini Waswahili wanasema kupigaye ndiye akupendaye. Mimi naomba nikupige konzi. Sababu gani? Jambo la kwanza ningeomba nikuambie hivi, mtoto wa kike hana kwao. Hiyo ni jambo wazi bayana, hana kwao.
Hana kwao kivipi? Kivipi? Si kwetu Malindi, leo hii sina kwetu kivipi?
Mimi pale Kaloleni Vishakani steji yako Makombo, ukifika tu akina.
Aise, Malindi sio kwenu, samahani. Malindi sio kwenu. Kwenu ni mahali ambapo utakuja kuolewa. Na pale ukiolewa, kwa sababu tunakuja kujua kwamba ndoa imetoka kwa Mwenyezi Mungu. Mungu ndiye alisema, sio sisi, ya kwamba utaachana na wazazi wenu, nami vile vile niachane na wazazi wetu, tuungane tuwe kitu kimoja. Wakati unakuja ukichukua jina langu, si hata kwamba jamani nimekudhalalisha, si hata kwamba jamani nimekunyanyasa, la hasha. Umeridhi jina langu, umeridhi mali yangu. Mimi kama niko na bahari nitakupa, hiyo itakuwa ni ya kwako. Hata kiatu changu siwezi nikapatia ndugu yangu bila idhini yako. Kwa hiyo sisi ni kitu kimoja. Ndio maana kinakuita mke wangu, mbavu langu. Mungu anasema kwamba nitatafuta na nitapata mbavu langu. Wewe ni mke wangu, mbavu langu, ambapo nikijipiga, nikikupiga najipiga, nikijikuna najikuna, nikikukuna najikuna, nikikupiga konzi najipiga konzi mwenyewe. Kwa hiyo wewe ni mbavu langu. Jambo la pili, hii dhana ya kwamba watu wanasema siku hizi ya kwamba ndoa sio kitu cha maana siku hizi, ya kwamba ndoa tuweke mkataba, ya kwamba ndoa ni scam, na kwamba hiyo ni dhana potovu, na wanaosema hivyo, mimi nasema kwamba Mwenyezi Mungu jamani waone, hata ikiwezekana mdomo yao iwe mkombo.
Zuia hapo, zuia hapo Abdalla Mambo. Zuia. Kabla.